Naam. Habari za saizi ndugu zangu wa Tanzania. Kwa majina naitwa Bwana Ahmed Kombo. Mimi ni mwanaharakati huru, lakini siku hii ya leo nimeweza kuvaa t-shirt ambayo ina picha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Sina la ziada zaidi ya kusema kwamba baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ameniwezesha mimi na wewe kuwa hapa na kumwezesha rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwa na afya njema pamoja na sisi, lakini mimi na wewe tutumie nafasi hii kuweza kumpongeza rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Pia tuweze kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa afya njema, na pia tuombee wale ndugu zetu ambao wapo katika mahospitali. Mwenyezi Mungu aendelee kuwapa afya njema, lakini pia tuendelee kuwaombea wenzetu waliotangulia mbele za haki. Mwenyezi Mungu aendelee kuwasamehe dhambi zao na awape makazi mema huko waendako. Tukija katika mambo yetu ya kidunia, kwa upande wa pili niendelee kwanza kumshukuru rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan pamoja na jopo lake lote, pamoja na washauri wake wote, pamoja na watumishi wote wa serikali ya inayoongozwa na Chama cha Mapinduzi. Naposema Daktari Samia, akiwemo makamu wa rais, waziri mkuu, naibu waziri mkuu na mawaziri, manaibu waziri, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, makatibu wote, hizi pongezi zinaenda kwao, pamoja na Chama cha Mapinduzi, chama dume, chama mama ndani ya nchi ya Tanzania. Ni chama ambacho watu siku ya jana wameona makubwa ambayo yaliyofanyika. Kwa hiyo tuseme kwamba shukrani za dhati, ni washukuru sana wanachama wa CCM, ni washukuru sana watu waliokuwa karibu na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Pia ni washukuru sana watu waliokuwa karibu pamoja na rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi. Pia nimshukuru Rais Samia na jopo lake lote kwa kumpitisha mzee Wasira, Stephen Wasira kuwa makamo mwenyekiti bara. Mzee huyu kila mmoja ni shahidi na kila mmoja amekuwa akiona uzoefu wake ndani ya majukumu yake, lakini bila kusahau jambo kubwa ambalo Daktari Samia Suluhu Hassan ameweza kulifanya na pamoja na jopo la Chama cha Mapinduzi na wazee wa Chama cha Mapinduzi kwa kumpitisha Dr. Emmanuel Nchimbi kuja kuwa mgombea mwenza wa Daktari Samia Suluhu Hassan. Hapa nianzie hapa. Kwanza niseme hivi ndugu zanguni. Kuna watu wengi leo nitawataja leo, wapende wasipende, lakini kwa sababu wamefanya jambo jema, wamemshauri vyema Mheshimiwa Rais mpaka ameweza kufikia hapa alipofikia, mpaka fomu inatoka, fomu moja, ni jambo la kupongeza na ni jambo ambalo la kuiga. Nikwambie kitu kimoja ndugu zangu wa Tanzania. Kwamba unajua ukiwa na kiongozi anawashauri wazuri, basi niseme tu kwamba ni kwamba mmefanikiwa. Ukiwa na kiongozi hata kama akiwa na katibu wake binafsi kama ndugu yangu inawezekana mwenyewe asipende kutajwa, lakini mimi nitamtaja kwa kazi kubwa ambayo yeye binafsi anaifanya, Rajabu Salum, Rajabu waziri Waziri Salum, tuseme hivyo hivyo, Waziri Salum. Nilikuwa tunafuatilia sana kipindi cha nyuma kwenye yani kwenye nukuu zake za kiimani zimekuwa zikitujenga sana. Huyu amefanya kazi kubwa sana ya kuwa mnyenyekevu na kuweza kumsikiliza rais wake, hakuweza kumvuruga kabisa. Kwa hiyo twende kwenye kitu ambacho kilichonileta siku hii ya leo hapa. Sikubahatisha kupata hii nguo. Hii nguo ilikuja muda mwafaka na hii picha ilikuja muda mwafaka. Mimi niwaambie tu kitu kimoja. Mimi hata ukija nyumbani kwangu ukichunguza kwenye chumba changu hata ninacholala, najua wengi mtachukizwa sana mkisikia maneno kama haya, lakini lengo langu sio kuchukizwa, lengo langu kuambia ni namna gani nimemshiba Daktari Samia Suluhu Hassan. Ukiingia nyumbani kwangu ukumbini lazima ukutane na picha za Daktari Samia Suluhu Hassan. Zile za maridhiano akiwa na Mbowe zipo, za kwake mwenyewe zipo, lakini ukiingia hata chumbani kwangu pia utakutana na picha ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Kitanda changu juu kuna picha ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Unajua kwa nini? Unakwambia mtu ukimkubali automatically tabia inajijenga, inajijenga. Na watu wasema mbona usifanye hivi na hivi. Mimi niseme tu kwamba mimi kiimani nashukuru Mungu na imani yangu ambayo naiamini, kiukweli kwenye imani nashukuru Mungu niko vizuri kiasi chake kwa kile Mungu alichonijalia, lakini kwa kiongozi wangu wa nchi pia niko vizuri kwa kumkubali na namkubali. Mimi nipeleke shukrani kwanza kwa kwanza hii mada yangu. Shukrani zangu za dhati ziende kwa wanachama wa Chama cha Mapinduzi ama wajumbe ama waneki. Nipeleke shukrani zangu za dhati huko kwa sababu zifuatazo. Ikumbukwe miezi kadhaa au mwaka mmoja nyuma au miezi kadhaa iliyopita au miaka miwili nyuma au tangia aingie Daktari Samia Suluhu Hassan madarakani, nimekuwa nikiwaomba wanachama wa Chama cha Mapinduzi kwa sababu wao ndio wenye dhamana kubwa kwa kipindi hicho na kipindi cha jana. Shanifahamu?
Ndio wenye dhamana kubwa ya kutuletea jina la mtu ama la kiongozi wetu ambaye ni Daktari Samia Suluhu Hassan. Tulichokuwa tunakitaka sisi ama mimi nilichokuwa nakitaka mimi, lirejeshwe tena jina lake, na baada ya kurejeshwa jina lake tuwe na mgombea mmoja tu. Nilimuomba, nakumbuka katika klipu zangu, katika mazungumzo yangu, niliweza kumfata ama niliweza kumtumia ujumbe, sikumfata moja kwa moja, nilimfata ndani ya mitandao ya kijamii Mzee Abbas Mtemvu. Nilizungumza, mkitaka Watanzania tuwashukuru, licha tu ya uchawa, hapana. Mkitaka Watanzania tuwashukuru, tunaombeni mturejeshe rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ina maana mtoe fomu moja, CCM mtoe fomu hii moja kwa ajili ya rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni Daktari Samia Suluhu Hassan. Nasema ukweli, haijalishi mwenyewe atapenda au asipende. Nani mzee wangu Abbas Mtemvu akaniambia, mwanangu, nimekusikia na tutaomba ndani ya chama, tutaomba tuwezavyo, ili mradi jina la Daktari Samia Suluhu Hassan liweze kurudi. Alinihakikishia kwa 100%. Alichoniambia kikubwa, tuombe uzima na afya, kwa sababu ni muda mrefu. Ushanifahamu? Tumuombee huyu rais wetu afya njema pamoja na Watanzania kiujumla na wanachama cha Mapinduzi na vyama vingine wote, kwa sababu kwa umoja tukiwa na afya njema tunaweza kufanya maamuzi yaliyokuwa mazuri ya kupitisha jina moja la Daktari Samia Suluhu Hassan. Ushanifahamu? Kwa mimi niseme tu kwamba mzee yule alinijibu kwa hekima, akaniambia ombi uliloliomba litafanikiwa kwa 100%, kikubwa tuombe muda ufike. Mimi napeleka shukrani zangu za dhati sana kwa Chama cha Mapinduzi. Napeleka shukrani zangu za dhati kwa Chama cha Mapinduzi kwa kuturejeshea rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa sasa, kwa muda utakapofika, yeye ndiye mgombea pekee wa Chama cha Mapinduzi kwenye nafasi ya urais. Na amezunguka kwa upande wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ushanifahamu? Bado sijaenda Unguja. Lakini mwenyewe siku ya jana yani Chama cha Mapinduzi akishirikiana na mwenyekiti mwenyewe wameweza kupitisha jina la mtu makini tena mwingine ambaye ni Dr. Emmanuel Nchimbi. Mimi kuna siku moja nilimwambia mtu mmoja kabla hata Nchimbi hajaja, si wengine kidogo tuna bahati ya kufikiri mbali. Kuna minong'ono ilikuwa inaendelea, Nchimbi Nchimbi, mimi nikamwambia Nchimbi atakuja kuwa katibu mkuu na Makalla atakuja kuwa, nilimwambia huyo mtu hivi hivi. Na huyu mtu nilimwambia maneno haya haya. Ushanifahamu? Makalla atakuja kuwa mwenezi. Ushanifahamu? Nilitoa nafasi hizi mbili. Nchimbi anaweza kaja, nilisema hivi, Nchimbi atakuja kuwa katibu mkuu wa chama na Makalla atakuja kuwa mwenezi. Lakini kwenye duru zangu nikasema Nchimbi kuna sehemu namuhisi anaweza akawepo nafasi moja kubwa sana baada ya kuingia sasa. Yule mtu akaniambia, mdogo wangu, hebu niambie taarifa wewe unapata wapi? Nikamwambia wengine tumeumbwa hivyo tu kwamba tukikaa tukiangalia kitu tunajua hapa huenda Mwenyezi Mungu akapitisha jambo fulani. Sio kuhisi tu, unajua kila mtu Mwenyezi Mungu kampa karama yake. Kila mtu Mwenyezi Mungu kampa bahati yake. Ushanifahamu? Kwa mimi nilipokaa nikamwangalia Dr. Emmanuel Nchimbi nikajua huyu atakuja kuwa nafasi kubwa sana ndani ya chama. Na ni kweli alipoteuliwa na Daktari Samia walipomtoa nje anakuja kupata nafasi ya ukatibu mkuu. Yule jamaa alinipigia simu akaniambia, mdogo wangu ulichokizungumza ni sahihi. Na baada ya Dr. Emmanuel Nchimbi nikamwambia yule mtu, huyu bwana anataka hii jinsi ninavyomuona huyu ni kiongozi mkubwa wa serikali. Nilimwambia haya maneno, yule jamaa akasema ni kweli, sizungumzi uongo, nazungumza kitu kutoka ndani ya moyo. Mimi hata leo ukikaa na mimi ukiniuliza kuhusu mtu fulani, unajua naweza nikakujibu kwamba huyu najua, huyu hapana, huyu aingie akilini, sijui. Kwa kimsingi niseme tu kwamba lengo langu na hoja yangu siku ya leo ni kuweza kumshukuru kwa shukuru wanachama wa Chama cha Mapinduzi kwa kutuletea rais wetu wa Daktari Samia Suluhu Hassan pamoja na rais wa Zanzibar ambaye ni mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Mwinyi pamoja na makamo mgombea mwenza wa Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye ni Dr. Emmanuel Nchimbi, bila kumsahau mzee wetu ambaye ni makamo mwenyekiti, mzee mzoefu ndani ya chama. Mzee mzoefu ndani ya chama. Ushanifahamu mzee nani? Ni mzee Wasira. Ndio maana leo kama mwanaharakati ninamkubali Daktari Samia Suluhu Hassan, nikaamua kununua hii nguo, nikaamua kuichukua hii nguo, nikaamua kuivaa hii nguo. Nikaamua kuivaa hii nguo kwa kuonyesha ndoto yangu niliyoiwaza miaka mingi, ndoto yangu niliyowaza miezi mingi, ndoto yangu niliyowaza siku nyingi ya kwamba Daktari Samia apewe fomu moja, na hatimaye limeweza kufanikiwa.
Hatimaye limeweza kufanikiwa, na si mimi tu, Watanzania wengi wamefurahishwa na kitendo hichi, kwa sababu ni lazima tutoe heshima kwa rais wetu, kwa sababu ndiye rais wa kwanza mwanamke, ni rais wa kwanza aliyeleta mabadiliko makubwa ndani ya taifa, ambaye amewaunganisha watu ambao waligombana, ambaye ameunganisha watu ambao walikuwa patani. Ni mtu mmoja tu, Daktari Samia Suluhu Hassan. Sisemi marais wengine hawana mema, kila rais ana mema yake. Tukianzia tokea awamu ya kwanza mpaka awamu ya tano, kila mmoja ana wema wake. Lakini kwa wema wa Daktari Samia Suluhu Hassan leo ninaamka leo ninaridhia kuutaja zaidi kwamba Rais Samia amefanya mambo mengi mazuri. Na mimi niwaambie Chama cha Mapinduzi, kwa nini niliwaomba leo nifungue hii siri? Kwa nini niliwaomba mrejeshe jina moja ama mrejeshe jina la Daktari Samia Suluhu Hassan kwenye nafasi ya kugombea nafasi ya urais? Sababu ya kwanza ambayo niliwaomba mrejeshe, kwa sababu tunaona kwamba Daktari Samia Suluhu Hassan alikuwa na miradi ya Dr. John Pombe Magufuli. Alipoingia madarakani alikuta miradi ya Dr. John Pombe Magufuli, na miradi ile kwa asilimia kubwa imeweza kutekelezwa. Imeweza kutekelezwa tena ipasavyo na imeweza kuisha. Tumeweza kumsikia msemaji mkuu wa serikali kwa mambo mengi ambayo yeye binafsi ameyazungumza juu ya kueleza miradi mbalimbali ambayo aliiacha Dr. John Pombe Magufuli. Na hii miradi inatokana na ilani ya Chama cha Mapinduzi, walichojipangia wenyewe Chama cha Mapinduzi. Ushanifahamu? Kwa mimi niseme tu kwamba Daktari Samia Suluhu Hassan naye akaja na maono yake. Tuliona licha kipindi alikuwa anatekeleza miradi ile kwa kuimalizia, ushanifahamu, kwa sababu kwa kuimalizia ile, lakini yeye mwenyewe akaja na miradi yake. Tuliona alipromoti sana viwanda. Tuliona alipromoti sana viwanda. Aliita sana wawekezaji. Dr. John Pombe Magufuli yeye alikuwa na kitu kinaitwa Tanzania ya viwanda. Daktari Samia Suluhu Hassan, watu wasipo, yani watu inabidi waelewe hichi kitu. Daktari Samia Suluhu Hassan akaenda kuisimamia ile dhima kwa vitendo. Kwanza alianza na movie ya Royal Tour, filamu ya Royal Tour, kwa lengo la kwenda kuencourage watu kwanza kuja kutembelea ndani ya taifa la Tanzania. Watakapokuja watu kutembelea taifa la Tanzania, kinachotokea ni kitu gani? Wengine wataona ni sehemu nzuri ya uwekezaji. Watu msifikiri tu hii filamu ililenga tu watu kwa ajili ya kuja kutalii tu peke yake. Hapana. Hii filamu ililenga mambo mengi sana. Ililenga jambo la kwanza ilikuwa ni kuwavuta watu kuja waweze kuangalia, je, Tanzania ni sehemu inayofaa kwa ajili ya uwekezaji? Wakaja kugundua, walipokuja watu kutembea, wakaja kugundua ni sehemu mojawapo ya uwekezaji. Niliona tangazo moja la Daktari Samia Suluhu Hassan alisema welcome to Tanzania land of opportunity. Ushanifahamu? Kwa hiyo ukisoma hizi kauli, ukisoma hizi tafsiri za Rais Samia, lengo ni kuweza kuinua uchumi wa nchi. Na kweli mwaka 2024 unaisha, Tanzania uchumi umepanda, dola imeshuka. Eleweni hicho kitu, uchumi umepanda, dola imeshuka. Hapa Tanzania ilifikia hatua dola ilifika mpaka 1600 kwa kumbukumbu yangu mimi, kwa kipindi ambacho mimi mwenyewe nilikuwa nafanya transaction zangu binafsi. Ushanifahamu? Ilifika 2600, kumrazi. Ilifika 2600. Lakini mpaka hivi sasa dola inacheza kwenye rate 2400. Kwa hiyo na uchumi umepanda. Kwa hiyo niliomba mumpe fomu moja Daktari Samia Suluhu Hassan ili aweze kuja kuyamalizia yale ambayo aliyokuwa na ndoto nayo ndani ya kichwa chake ya kwamba jinsi ya kuwahudumia Watanzania kwa jemedari huyu Daktari Samia Suluhu Hassan. Ikiwa na maana kuu moja, kuna miradi mingi ambayo Daktari Samia ameiwaza aitekeleze. Unajua, niseme tu kwamba rais wetu huyu ukimwangalia mtizamo wake, ana mapenzi makubwa sana na Watanzania. Na Watanzania tunampenda sana kwa sababu ni muwazi. Hakuna mkataba uliopita bila kuwashirikisha Watanzania. Hakuna mkataba ambao ulipita Tanzania watu wakaja katika mambo ya uwekezaji mkubwa akashindwa kuwashirikisha Watanzania. Aliwashirikisha Watanzania, akasikia maoni ya watu wengi, yakapitishwa. Unajua, kumpata kiongozi kama huyu, jamani, miaka 100 ni mara moja. Kumpata kiongozi kama Dr. Samia miaka 100 ni kwa mara moja. Mtu ambaye analeta miradi na akishakuja miradi mikubwa ndani ya nchi anafanya ushirikishaji, ni viongozi wachache sana. Ni viongozi wachache sana. Mimi niendelee tu kusema kwamba ninawashukuru sana Chama cha Mapinduzi. Yaani leo nikushukuru tu, sina la ziada. Yaani leo mimi nikushukuru tu kwa kuturejeshea fomu moja ya ugombea urais kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Na mimi niwapongeza sana sana Chama cha Mapinduzi kwa kuturejeshea fomu moja kwa upande wa Zanzibar, ambapo tumempitisha ndugu yangu, kaka yangu, mzee wangu Dr. Hussein Mwinyi. Na pia ninashukuru pia kwa kutupitishia Dr. Samia lazima awe na mgombea mwenza bwana. Mgombea mwenza amempitisha mtu makini sana ambaye ni Dr. Emmanuel Nchimbi. Dr. Emmanuel Nchimbi ukimwangalia ndani ya macho unajua hiki ni chuma. Yaani huyu ni mtu makini sana. Ni mtu makini sana. Napozungumza ni mtu makini, anafata nyendo za Daktari Samia Suluhu Hassan. Ni mtu makini na mchapakazi. Unajua kuna watu wanachapa kazi, kuna wengine wamebahatika wanachapa kazi na mdomo. Ila huyu ni mchapakazi wa kimya kimya, na kazi inakwenda na Watanzania wanaona namna gani taifa linavyostawi. Na maana Chama cha Mapinduzi kinachoongozwa na mwenyekiti ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kikifanya vizuri, automatically na serikali yake ni lazima itafanya vizuri. Kama tulivyoona kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, Chama cha Mapinduzi kimefanya kazi kubwa sana. Kimeweza kupitisha wenye viti wengi sana. Kwa jibu tosha ni kwamba Rais Samia anapita kwa kishindo kikubwa sana. Na sisi kama wananchi jukumu letu ni kumuunga mkono usiku na mchana. Tutaingia popote kumnadi rais wetu pale ratiba itakapotoka. Tuko tayari, tutaingia popote kumnadi rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi kubwa ambayo yeye ameifanya na anayotaka kuifanya. Kwa hiyo nije katika sehemu nyingine. Unajua tunapomwona rais ni lazima awe na jopo. Jopo ambalo ni makini. Unajua unapokuwa kwenye jopo la Mheshimiwa Rais ni jopo makini. Lakini watu wenye roho mbaya, kazi yao kubwa mara nyingi ni kuwapopoa watu ambao wako na Daktari Samia Suluhu Hassan. Tumemwona hapa, tuliona kipindi fulani walimsakama sana kwenye mitandao. Yaani labda niwaambie tu kitu kimoja watu ambao mko kwenye mitandao. Serikali haihangaiki na watu ambao wamekula, wameshiba, wako juu, miguu yao iko juu, wanachati eti kwa ajili ya kuwabomoa viongozi wa serikali kwamba serikali itahangaika na watu kama hao. Serikali inahangaika kuhudumia wananchi. Niliona hapa kipindi cha nyuma hapa walimsakama sana kaka yangu huyu. Nisingependa, inawezekana mwenyewe asipende kumtaja lakini ataniwia radhi kwamba nataka kutoa tu mfano. Kaka yangu anaitwa Waziri Salum, kitu kama hicho. Huyu anaonekana sana yuko karibu na Rais Samia Suluhu Hassan. Mimi niseme kwamba huyu kijana ni kijana makini wa hali ya juu. Ninaposema ni kijana makini ni kwa sababu zifuatazo. Haijalishi mwenyewe atapenda au asipende, ila nasema Waziri Salum ni kijana makini sana. Ingekuwa sio kijana mwenye imani na ingekuwa sio kijana mwenye uvumilivu, mpaka leo ile nafasi yake angeomba hata kujiuzuru. Kwa sababu ndani ya mitandao kuna mwanadada aliyejisema juzi, sio katekwa, sio kafanyaje Kenya. Yule mwanadada amempiga vita sana. Sio yeye tu, watu wengi ambao hawaipendi nchi yetu, kwa sababu ukimwona mtu anayechukia serikali yetu ina maana mtu huyo haipendi nchi yetu. Watu wengi ambao hawaipendi nchi yetu wamekuwa wakimpiga vita sana. Sasa ukijiuliza, wanampiga vita ana maamuzi gani? Huyu Waziri Salum ana maamuzi gani? Yeye kazi yake ni kumsikiliza kiongozi wake tu, mwenye final say ni Daktari Samia Suluhu Hassan. Mshanifahamu? Wanaenda kumwandama mtu ambaye hahusiki kabisa. Na mimi nikwambie kaka yangu Waziri Salum, nakupongeza sana. Sikuwahi kuona Twitter yako ikinyanyuka ikimjibu mtu hata mara moja. Sikuwahi kuona Instagram yako inanyuka inamjibu mtu hata mara moja. Umekuwa uko bize na majukumu yako, ukafanya majukumu yako, na mpaka leo uko bize na majukumu yako. Na mimi naendelea kukuambia kaka yangu Waziri Salum, huu ujumbe ni wa kwako. Wanayekufahamu watakufikishia, ikiwa kama utapata bahati wa kuupata upate tu. Ninakupongeza na Mungu ataendelea kukusimamia. Ataendelea kukusimamia kwa umakini wako, licha kama hata kama watu watakusema vyovyote unavyojisikia kukusema. Lakini mimi nikupongeze, unafanya kazi nzuri, kwa sababu tunamuona rais wetu hana stress kabisa. Hana stress kabisa. Na niseme tu ya kwamba sisi kama wananchi wa Tanzania, kwa umoja wetu, kwa mapenzi yetu, tunasema tutamuunga mkono rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Daktari Samia Suluhu Hassan. Nazungumza kama mwanaharakati, nazungumza kama mwananchi wa kawaida, natoa maoni yangu yale yaliyofika ndani ya mtima wangu. Daktari Samia Suluhu Hassan yuko ndani ya mtima wangu. Nasema ukweli. Serikali yangu ya Tanzania iko ndani ya mtima wangu. Nazungumza ukweli kwa sababu ni rais ambaye ninayemkubali. Unajua kila mtu ana jambo lake. Na maana kama Daktari Samia Suluhu Hassan amekubali uongozi wote uliokuwepo sasa hivi, ina maana na mimi kila wewe uliokuwa kwenye ndani ya mfumo wa serikali wa awamu hii ya sita, ina maana moja kwa moja wewe mimi ninakukubali. Kikubwa watumishi mbalimbali Muigeni ama igeni utendaji kazi wa Daktari Samia Suluhu Hassan. Unajua mnaweza mkasema uchawa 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 uchawa. Hii potelea mbali. Itachawa, lakini mimi nakishukuru Chama cha Mapinduzi kwa kutuletea rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni mgombea wa mwaka 2025. Pia mmetuletea na chombo chuma, iko ni chuma. Sasa niwaambie kitu, huyo Dr. Emmanuel Nchimbi naye ni chuma. Napozungumza ni chuma, ni chuma. Daktari Samia Suluhu Hassan ameleta mtu makini. Mzee ukimwangalia tu akikuangalia, kama ulikuwa una unafiki, automatically unafiki wako unarudi nyuma. Dr. Emmanuel Nchimbi akikuangalia tu usoni, pa! Kama ulikuwa unaenda na stori za uongo, mwenyewe unarudi nyuma na stori zako za uongo. Hata Rais Samia akikuangalia tu pa! Kama ulienda na stori zako za uongo, unarudi na stori zako za uongo nyuma. Hawa ndio viongozi tunaowataka Tanzania. Hatuwataki wale, tunamtaka Daktari Samia Suluhu Hassan, tunamtaka Dr. Emmanuel Nchimbi, tunamtaka Dr. Hussein Mwinyi. Pia tunashukuru kwa kutuletea mzee wetu wa busara, mzee Wasira. Na mimi hapa niseme kwamba leo nilikuwa na jambo la kushukuru tu, kwamba ninawashukuru kwa kutuletea Daktari Samia Suluhu Hassan. Mzee wangu Abasi Mtemvu, nina haki ya kukutaja kwa kusema ninashukuru sana, uliniahidi kwamba fomu itarudi moja, yani mpaka natoka jasho, yani kwa furaha, yani mpaka natoka jasho. Nashukuru sana, mimi sina la ziada, asanteni sana. Nawashukuru sana Chama cha Mapinduzi kwa kazi kubwa mlioifanya. Nashukuru sana mpaka natoka jasho. Hii ni furaha, hii ni furaha. Ukiona mtu anatoka jasho huku anazungumza na tabasamu kwa mbali, hii ni furaha. Mimi sina la ziada. Ninawashukuru sana Chama cha Mapinduzi kwa kutupitishia rais wetu, na rais pia kwa kutupitishia Dr. Emmanuel Nchimbi. Mimi niseme tu bwana, ninashukuru.